Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa amewataka maafisa usafirishaji wilayani humo kuwa wa mfano kukata bima kwa ajili ya vyombo vyao vya usafiri ili kutoweka rehani maisha yao na wanaowategemea, kwa kuwa bima itakuwa msaada kwao na wanaowategemea baada ya ajali.
Sisi tuko barabarani kila siku, barabara zina mambo mengi. Kwa hiyo ajali ni sehemu ya kuona hizo, ni sehemu ya changamoto ambazo zinatokana na mtu kuwa na chombo cha moto. Sasa kama hatujikingi, kama hatujilindi, tunategemea nini? Tunaweka maisha yetu rehani, tunaweka maisha ya wale wanaotutegemea rehani, kwa sababu kama mtu una bima inakulinda wewe, hata kama umetokea bahati mbaya umefariki, wale wanaobakia wanapata fidia kupitia bima. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani, kwa sababu najua mtu mwingine akawa tu hanipendi tu akachoma moto duka langu, ninajua kabisa bima itanilipa. Ukiwa na bima una uhakika, japokuwa hatuwezi kuacha kumwomba Mungu, lakini bima ni utaratibu ambao umeanzishwa miaka na miaka, lakini ni kwa sababu ya watu kukosa elimu ya bima, ndio maana unakuta watu wanaunguliwa maduka, wanalia kweli, kwa sababu mtu amepoteza kila kitu. Kumbe angekuwa anatakiwa ajiwekee bima, angekuwa hata ameunguliwa duka, anasikia uchungu kama mwanadamu, lakini hawezi kuona kama ndio mwisho wa dunia, kwa sababu bima inalipa kila kitu. Kwa ndugu zangu, niwaombe msiishie tu kwa maafisa usafirishaji, muambie na ndugu zenu, kila mtu awaambie jamii, muelimishe jamii. Na mimi kama mkiandaa kampeni, mnaelimisha jamii, mnatafuta wateja wenu, naomba mnialike. Mimi niko tayari kuwaunga mkono, niko tayari kuwasemea, kwa sababu hapa nyinyi leo mmepata dili. Semeni dili. Kwa sababu mnaenda kupata asilimia 12.5 katika kila mteja mtakayemleta. Sio hela ndogo. Inaenda kutunisha mfuko wa kwenu, itaenda kupunguza uchungu wa nyinyi kukimbizana na viongozi, maana ili mfuko utune lazima wakamate kwenye makosa. Uongo kweli? Sasa nidhamu, sijui maafisa nidhamu wataenda kupumzika sasa, wataenda kutafuta wateja ili wawakatie bima ili makosa yapungue, tuishi kwa amani. Hapo vipi? Bima oye! Kwa hiyo shirika letu la bima la serikali, serikali ni serikali tu. Serikali lazima inakuwa ina uaminifu zaidi. Hatusemi kwamba wengine hawana uaminifu, lakini sisi tunacho cha kupoteza. Kwa hiyo serikali iko hapa, serikali imewashirikisha fursa. Nyinyi bado ni vijana, ninaamini hii fursa mtaitendea haki. Ninaamini hamtaichukulia kizembezembe. Na kama mmesikia Iringa wameanza, anayecheka mwanzo na anayecheka mwisho, nani kacheka? Wa mwisho. Kwa hiyo sisi tumecheka mwisho, lazima tuwaonyeshe Iringa sisi ndio Njombe. Hapo vipi?